Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Leo tunakwenda kuwafundisha utengenezaji wa viungo vya aina mbalimbali. Kati ya kozi 13 zilizoongezwa kwenye darasa la usindikaji, somo hili namba 3, Super Pilau Masala kutoka Sunrise. Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza pilau masala. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mgeni kwenye chaneli hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana, karibu sana. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira.
Okay, katika kozi ya usindikaji video hii namba 3. Video hizi ndio zile 13 zilizoongezwa kwenye darasa la usindikaji. Kwa hiyo twende tukajifunze Super Pilau Masala kutoka kwa Sunrise. Malighafi ninayo mdalasini kama huo unavyoona hapo. Huo ni mdalasini, mimi niliukaanga kisha nikausaga nikapata waunga. Hii hapa ni binzari nyembamba, unaiona hapo binzari nyembamba, nimeweka pilipili manga, black pepper. Baada ya hapa nimeweka karafuu, nimeweka giligilani, iliki. Baada ya hapo nimechukua huo mchanganyiko wa giligilani na iliki ndio ambao ninao hapo. Umeona? Huu upande wa kulia ni mdalasini, upande wa kushoto ni bay leaf ambayo mdalasini wa majani. Majani yake ni hayo. Baada ya hapa nachukua mchanganyiko wangu wa binzari nyembamba, pilipili manga, giligilani na iliki na uweka jikoni ili uweze kupata joto kidogo. Naendelea kuchanganya hivyo ili usiweze kuungua hapo huko jikoni. Baada ya hapo uko tayari, nimeusha uepua, nimeuweka kwenye hicho chombo. Hapa nakwenda kuwasha mashine yangu ili niweze kusaga huo mchanganyiko. Karibu sana kujifunza kwetu kwenye madarasa yetu ya aina mbalimbali. Utajifunza mambo mbalimbali. Kule mchanganyiko wetu ambao tulisha umeona, naendelea kusaga hivyo ili uweze kusagika vizuri kabisa. Kwa hiyo ule mchanganyiko wetu ni huu hapa. Huu ndio ule mchanganyiko wa iliki, pilipili manga, giligilani na binzari nyembamba. Hapo nimeongeza bay leaf na nakwenda kuweka na mdalasini kama hivyo, kisha nachanganya. Changanya vizuri mchanganyiko wako uweze kuchanganyika. Sunrise tuna madarasa mengi sana, darasa sabuni za magadi, sabuni za tiba, vijora, ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, usindikaji, mapishi. Kuna madarasa aina mbalimbali. Nitumie message WhatsApp, mwalimu nataka kujiunga darasa la usindikaji, ubuyu, nitakupa mwongozo ili uweze kujifunza. Elimu ni gharama, ila haizidi gharama ya ujinga. Kwa hiyo pilau masala yetu super iko tayari. Hapo pembeni nina vifungashio vyangu ili niweze kukuonyesha namna gani na paki niweze kuweka kwenye package na kuweza kuendelea na hatua zingine. Umeona hapa nikaanza kupaki, ila video ya kupaki sio ya pilau masala, nimechukua tu ili niweze kuonyesha namna gani tunapaki. Ila mbele tutachoendelea kukiona ni cha pilau masala. Hapo nimekuonyesha tu hatua za kupaki. Kwenye pilau masala hakukuwa na mtu wa kunishoot wa kuweza kupaki. Pilau masala yetu ni hii hapo. Sasa tunakwenda kuweka lebo na kuweka sealed tayari kwa kupeleka sokoni. Sealed nimepata Luya Creation, wanapatikana Dar es Salaam, wanakudesignia, wanakuprintia, wanaweza kukuletea popote ulipo Dar es Salaam, mkoani wanatuma. Walinitumia hizo lebo za aina mbalimbali, chicken masala, tea masala, lebo za aina mbalimbali. Kozi mzima wao waliidhamini kwa kuprint lebo. Lebo yangu hiyo nikaigandua kisha nikaenda kuibandika hapo. Kwa hiyo kama hivyo nakwenda kuibandika hivyo lebo yangu mzuri kabisa kutoka Luya Creation. Umeona pilau masala yangu fantastic, iko safi kabisa. Kwa hiyo nabandika lebo mwanzo mwisho. Umeona? Nabandika lebo mwanzo mwisho. Mwanzo unavyoanza hizi biashara unaweza ukaona mkono wako mgumu kwenye kubandika lebo, ila kadri unavyoendelea unazidi kuzoea. Mimi nikaamua nikusogezee fursa hii uijue namna gani ya kufanya, inawezekana ukafanya. Usianze na viungo vingi, unaweza ukaanza tu hata na tea masala, ukaanza nacho baadaye ukaongeza moja, ukaongeza moja. Hivyo faida ya kufanya hivi viungo, unaweza ukauza viungo vingi zaidi kwa kupitia hivi hivi ambavyo unafanya. Mfano, unaweza ukatengeneza pilau masala, ila pia unaweza ukatengeneza ile ili kitupu na ukaipaki na ukawauzia watu ukapata hela. Umeona? Kwa hiyo ni wewe tu kitunguu nani ukapaki tu kitunguu saumu chako cha unga ukapaki na kuuzia watu na ukapata hela.
Kwa hiyo ni namna tu wewe mwenyewe unaamua ufanye vipi. Sio mpaka mtu akushauri fanya biashara hii, fanya biashara hii. Ni wewe angalia kitu gani ambacho kwako kinakuvutia, utakifanya kwa ufanisi mkubwa, kitakupa hela tu siku zote. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo nakwenda kupack. Umeona hii lebo chini ilikuwa ndefu kidogo, nikaamua kuzugia kuweka kule chini, ila sio issue sana na sio official kufanya hivyo, ila kwangu mimi na pack hivyo na nani nafunga naweka nani hivyo sticker kama hivyo unavyoona, kisha nafunga hapo. Hii sticker ina gundi, iko safi kabisa. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unavyotakiwa uwe, hivyo ndo namna mjasiriamali anatakiwa kuwa. Kumbuka video hii ni namba 3, ipo namba 1 hadi 13. Kwenye description utakwenda kubofya, utakuta playlist ya video zote 13. Usipitwe na video hii. Ukihitaji kujifunza zaidi utakuja WhatsApp, nitumie mwalimu, nataka kujiunga darasa la usindikaji, mimi nitakupa mwongozo, ila lazima kuna gharama utazilipia ili uweze kujifunza. Elimu ni gharama, ujinga gharama zaidi. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utaamua. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, nikukaribishe kwenye darasa letu la usindikaji. Darasa ambalo mwanzo hapa nimekuonyesha jinsi gani darasa lilivyo na watu waliopo na nini wanakifanya huko. Kwa hiyo karibu sana. Kwa hiyo naendelea kuweka lebo zangu kwenye vifungashio, kwenye zile vifungashio ambavyo tumeweka pilau masala. Unaona kama hivyo. Kama hivyo unavyoona hapo, naendelea. Kwa hiyo hivyo pilau masala yangu ni kama hivyo unavyoiona hapo. Iko safi kabisa, iko safi kabisa hivyo. Hivyo naipanga hapo ili uweze kuiona, iko safi sana. Hiyo inaonekana vizuri, mzuri sana hiyo. Kwa hiyo hiyo tayari kwa kupeleka sokoni. Nilikuwekea hizo sample uweze kuziona kwa sababu nasukuma mzigo mwingi. Kwa hiyo inakuonyesha zile sample ili video isiwe ndefu ikakuboa. Kwa hiyo umeona nimeweka Sunrise Food Spices, umeona pilau masala, hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapa nimeweka sealed zangu na kuanza kupuliza na mashine kama hiyo hapo, naweka hizo sealed paper. Kwa hiyo hapo endelea kuangalia ili uweze kuziona hizo sealed paper namna gani tunaweka na namna gani ambavyo unatakiwa kufanya au namna gani unatakiwa iwe. Biashara kama unataka kuifanya, ifanye serious, hata mteja anajua yes, huyu yuko serious na biashara yake. Kwa hiyo ni rahisi wewe kupenya sokoni na kuuza. Ila tu useme tu upaki kawaida kwenye vitu vya kwenye vifungashio ambavyo havieleweki, viungo vina tabia ya kutoa nini wanaita? Kuna kitu kuna neno nataka nitafutie hapo. Viungo harufu huwa inapotea. Ndio maana viungo hatupaki kwenye kifungashio ambacho transparent, kwa sababu muda mwingine kina uwezo wa kuingiza hewa, mwanga. Sasa kile ni mbaya, inaweza ikapoteza aroma ile aroma ile harufu, ladha ikapotea. Kuta kiungo ulikisaga kilikuwa safi, ila baada ya muda utakuta hakina ladha yoyote ile. Kwa hiyo ndio maana tunaweka kwenye vifungashio ambavyo havipitishi mwanga. Kwa hiyo hapa tunaendelea kama hivyo, hapa viko tayari kabisa. Pilau masala yetu ni kama hii hapo. Naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana, chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Nikutakie siku njema, usikate tamaa. Bye bye.
Okay, kwa hiyo madarasa yetu ya usindikaji kama hayo unayoona hapo, darasa namba 5, namba 6 na namba 7. Ngoja niingie namba 6, lina zaidi ya wanafunzi 186. Humu tunafundisha usindikaji wa pilipili, pilipili za matone, pilipili za aina mbalimbali na maujanja mbalimbali ya kufanya pilipili yako ikae vizuri. Umeona huyo Hadija Ali kutoka Fuoni, mrejesho wake alituma kama ule. Na zipo kazi za wanafunzi mbalimbali. Umeona kama Binti Malay, nadhani umeziona hizi hapo. Hapo kuna viungo na pilipili. Pia bila kusahau kuna chali, kuna pilipili ya matone kama hii hapo. Haya mambo yote utajifunza kwenye darasa letu la usindikaji. Kwa hiyo kama utahitaji utanitafuta WhatsApp kwa namba hiyo, utaniambia Mwalimu Saranga nataka kujifunza darasa la usindikaji. Utajifunza mambo mengi sana.
Cooking paste za aina mbalimbali, utajifunza viungo vya aina mbalimbali, pilipili na maujanja mengi yanayohusu usindikaji. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga, karibu sana.